The government will not hesitate to impose a permanent ban on scrap metal dealings in Murang'a County should the high cases of vandalism of critical government infrastructure, home break and theft of business items persist. According to Francis Mugo, who is in charge of the Scrap Metal Council, dealers should either put their house in order and combat vandalism, or the government will issue a moratorium that will see the operations in the county stopped. While describing vandalism as unfortunate and a crime that slows economic development of the country, Mugo insisted that the government would not sit and watch as criminals destroy critical infrastructure.
Sisi sio wezi na hakuna mtu ako kwa scrap metal ni mwizi, kwa sababu sisi wote tuko na license, kila mtu anafanya legit business apart from the a few, na hiyo ni kazi ya serikali. Na nimeita serikali siku nyingi, sisi as an association, me and my chairman here, tukiambia serikali kuja tusemesane, kuja tuonyeshe hawa watu, tuindiketie chuma yako.
I'm your Kilian one. What
Chuma yako ukiweka kwa barabara, andika hii ni ya barabara. Wacha kuweka chuma local, ati hata ikikatwa hapa ichomwe kesho iletwe kwangu, siwezi jua ni ya wizi.
Tumekuja hapa kwa sababu ya yenye ilikuwa imeendelea hapa, kazi ilikuwa imefungwa. Tumeongea na Reverence Authority, wameitikia kufungua, na kuanzia saa hii anybody who is licensed ataanza kazi naende kazi saa hii, na tumeongea nao, tumesikizana, we will have to form a committee yenye itakuwa ikienda underground.
Hii kazi ya scrap metal tutajaribu vile vyote tutaweza, ili tuwe pamoja na serikali, ili tuhakikishe hakuna siku ingine tutafungiwa hii kazi yetu.
Before we get to moratorium within Murang'a, we first want to discuss how are they going to avoid vandalism.
When we see the chief coming, naongea na madealer, usione.